Yeah, Massive Uncle, greetings, greetings. Welcome, welcome unto your national show Stories za Rootsy. Tukiwa hata Amaica Media, Amaica Radio, Amaica TV representing always. Nakumbuka leo ni episode yetu ya 100, tunamaliza episode yetu ya mwisho ya Stories za Rootsy. So kidogo tu ni kule leo nimeamua kukutake through the journey ya hizi story hasa hapa hivi vile tulianza, zile shida tumekuwa tukiundergo, zile joy tumekuwa pia tukipata juu kwa kila kitu pia kuna kuanga na joyness, kwange tu ni separation peke yake. Hata kwa matanga kuna saa lazima kutatokea laughter, hata ikuwe ni nini imefanyika, kuna laughter huwa inatokea. So siwezi sema tu kwa hii journey ati nimekuwa ni separation, hapana, kuna zile joyness zimekuwa in. Yeah man, yeah man. So be with me, they call me One Rootsman Samba Holo Original, and I want to take you the recap of stories za Rootsy. Yeah man, yeah man. Nikicheki kwa board ni kitu kama 6 month ndio tuanze hivi. Sasa ni kama nusu, tuko katikati ya nusu mwaka, si ndio? Tangu tuanze hizo stories zetu za Rootsy. Okay, leo ndakupigia story venye tulianza hii set. Tukianza hii set, nilikuwa na man mzima Mtiso, tulikuwa tumetoka mahali fulani mimi na Mtiso. Na being that mimi nakuanga na tu story twingi sana. So kila time nilikuwa nachapia Mtiso story, but this time around nikapigia Mtiso story nikamshow, kuli happen hivi hivi. Na zile story mimi kwa nampigia ni zile based on true story. Sasa hii story ilifanyika kule Mumias. Kuna time mzee mzima Uhuru alikam kutembeanga Mumias, na by that time kuna best yetu mmoja sasa zile Uhuru anajitoa kurudi mtaani, kuna best yetu mmoja akadandia nini ile Pajero ya nani ya Uhuru. Sa ile action venye makarao waliokota yule youth, yani ilikuwa ni hilarious sana sana. Nilipigianga the man Mtiso hiyo story akacheka, na juu tulikuwa tumetoka zone zetu, akaanza kuniuliza, "Rootsman, ama unanipima mangwai wewe?" Namwambia ni true story, akacheka sana. So akaniambia, "Hizi story zako hizi zinafanga tuwe napigia wasee huku nje pia wako wanasikia hizi story." Nikamwambia okay. Tukakaa hapa hivi tukapata mzee mzima Chris, tukamwambia ni aje Chris, si nataka kuanzia tuko tunafanya pod yetu inajiita Stories za Rootsy na hizo. Mko ready lini? Hata leo basi wakatuambia ni aje, tukaset na ndio tukapiga story zetu za kwanza. Ukicheki hapo kwenye screen, niko na mzee mzima Mutiso. Hizi ndio zilikuwa baadhi ya episode yetu ya kwanza. Hii ni episode ya 4. By then hapa sasa ndio ile chemistry yetu tunajaribu kuconnect mimi na Mutiso. Na one thing nilibambika na Mutiso, the man alikuwa msharp. Yani pia yeye nafsi yake ilikuwa inatarajia kudo kitu kama hii. So big up Mutiso wherever you are. Yani nafsi yake ilikuwa inatarajia kudo kitu kama hiyo. So the moment nilikuwa nampigia hizi tu story na ananiambia, "Rootsman, hizi story tunafaa tuzipige kwa pod live." Unaget? Sasa pia nilipatia hiyo confidence ya kukaa na kuambia director Mr. Chris, we need to do a pod. Unaget? So hapa tulikuwa kwenye pod number 4. So I want to take you through some pods, na director unaweza tuwekea pod ingine tuone pahali tulikuwa. So Massive and Crew, wakati tulipokama hapa na Mtiso tukaketi chini, tukaanza kupiga ka story. Wasee pia walichukulia ni kama ni story za jaba, yani ni kama zile tumejifomia tu story tu, yani along the way ni kama ku entertain wasee. Lakini mimi nilikuwa najua kwamba hata tulikuwa tushaongea na Mtiso ya kwamba tusikam na story za jaba, at least tukuwe na story tunaweza trace reality yake, yani hata kama ni entertainment purpose, lakini still ikuwe na nini, some education ndani, ikuwe na some awareness ndani, unapata? Yes sir. Hapa hii ni kama episode ya 7. Unacheki pale mzee mzima Aizo alikuwa very humble, ametulia. Rootsman niko hapo bado najaribu to find my way in. Haikuwa tu easy to come tukaanza kupiga story, so lazima ninge read Mtiso, ni kama futa, lazima uread opponent na lazima uread your team. So in my team already tuko na Mtiso, na juu already mi nilikuwa nishajua potential yangu, I decided Mtiso awe kapi. Kila time ningekuwa naona Mtiso, so Mtiso alikuwa pia ni mzuri, ana push the agenda.
Yaani hata kama mimi sina story, Mutiso could come in. Hata kama mimi niko na story, Mutiso juu alikuwa pia ni ako well informed. Tukianza hii pod, Mutiso alinibamba sana juu alikuwa well informed, vitu ndogo ndogo alikuwa ananisaidia kuzibalance. Yaani mimi nikiongea in a layman language, that mtu mwingine hawezi sikia, Mutiso alikuwa anajaribu kuianalyze, anaimake in a formal way. Yani kama umeenda hii formal education unaiget sasa, unaanza kuielewa vizuri sana. So ukicheki through the pod tumekuwa tukicome in na ni kitu tumekuwa tukifanya daily, tumekuwa tukido daily daily by then tukiwa na the man Mutiso. So zile challenge za kwanza tulikuwa nayo na Mutiso ilikuwa lazima tu coordinate. Kumbuka tunakam kupiga story tukiwa wasee wawili, unaona, so lazima tu coordinate mi na Mutiso, tunaongea nini, na tulikuwa tushasema ya kwamba tusikuje tukiwa tumejipanga tumepigia na simu ati kesho tunaenda kuongelea kitu fulani. Hapana. So kama mimi niko na agenda, tulikuwa tushaongea na Mutiso ya kwamba mimi agenda yangu nitaifanyia research, na kama ni wewe uko na story pia, wewe story yako utaifanyia proper research. So ukikuja kwa set itakuwa ni wewe unatupatia the story, na kama mimi niko na idea, kazi yangu itakuwa kufanya nini? Kuchangia. Hivyo ndio vile tulikuwa tumebonga na Mutiso. So mimi ningedo research yangu kivyangu, Mutiso ado research yake kivyake, na tukipatana kesho kwa set, utasikia Mutiso akisema, "Leo niko na story fulani," namwambia, "Hebu sema hiyo story," na utapata story yake imedominate the whole show. Ama aseme, "Leo niko na story fulani," na akianza story, huenda yangu pia iko na impact fulani, na hata sasa tupige hii. Unaona the way we used to do. Hakuna ile siku tulikuja kama tuko prepared ya kwamba leo tunaenda kuongelea kitu fulani. Hata pod nimeprepare labda ni ya leo, kusema kwamba leo nakuja kufanya recap ya zile pod ambazo nimekuwa tukido at Amaica Live, Amaica Radio, Amaica Entertainment. So the man Chris Abala aliposikia venye tunataka kudo, pia alikuwa free na kutuambia, "Okay, you can do the thing," na tukaseti na tukapata cameraman Fortune pia akakuja akakuwa pia yako easy kudo the work, unaona. So we have been taking you through this. As you can see, director unaweza tupatia clips zingine mbili, hata kama ni episode za huko mbele mbele, mnaweza wapatia kitu kama tumeongelea hata Mike Sonko son in law drama. Mnaweza kumbuka nyakati Mike Sonko akislap, not Mike Sonko alislap, ni bodyguard wa Mike Sonko wakati alikuwa anaslap in law wa Sonko, ati ya kwamba mistreat daughter in law, yani mtoto wake Sonko. So tumekuwa tukikupigia hizi story zile zina happen, tukupigia story mpaka siku ile the man mzima Jirongo aliweza kufanya nini, kudedi. Tumekuwa tukipiga hizi story kama pale unacheki episode gani pale, episode 12, kuna the importance of men taking DNA. Hapo tulikuwa napiga ile story yenye lazima kama wewe mwanaume ujue venye kama mwenye unalea ni wako ama kama umekelewa. Kuna story jamaa fulani alitokezea akasema, wanaume lazima wafanye nini? Wafanye DNA. Sasa msee akiadvise wase, yeye pia ikambidi afanye nini? Aende afanye DNA yeye mwenyewe. Sasa ilimbidi mtoto ambao ako naye ni wake na DNA kaonyesha kwamba si wake. Ndio tulikuwa tunasema ni fiti pia kuadvise watu, lakini uadvise wasee kama umejua kwako kuko vipi. Usikuje uanze kuadvise watu wafanye hivi wafanye hivi, at the end of the day kwako kuna the same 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 problem. Kumbuka tukapiga mpaka story ya Turufena, yule mdema alikuwa amehug mti na akavunja record, you can remember that. Alafu kutoka hapo wasee wakaanza kucome in kuhug mti kuhug mti, lakini hiyo story ya Turu tuliangazia hasa pa vizuri sana. Tulipiga by the ni two episode tulipiga kama leo, after 2 days akavunja hiyo record tena, tukacome in tukaanza kubongea the girl actually alifanya kitu fiti. Yeah, alikuwa na kosi yake despite that wase walicome in wakaiharibu, kila mtu akaanza kuhug mti, unaona cheki mpaka msee anahug hadi ile mti wa stima, watu wanapanda mti, so ikakuja ikakuwa ni kama ni jokes.
Lakini for Truphena alikuwa ametuweka levels za mbele sana. Kumbuka tukakuja tukapiga story ya kwamba kuna mdem mwenye madhake alimuitisha do mingi huku nyumbani, na hizi do zote huyu madha anapeleka kwa church. Mna remember hizo incident? Huyu madha anaambia mtoi, "Ni aje, nataka pesa fulani, mbolea imekosekana, oh, ng'ombe yetu inataka sijui nini, oh, sijui inataka sijui nini." So daughter anachukua kitu kama 5,000 anatumia mamake, kisha naye kwa sababu mambo ya WhatsApp hizi ma digital nini, anakuja anajipata ako kwenye mtandao, anaona ya kwamba mamake ako invited kama honorable guest, the guest kwa kuchangisha nduthi ya pasta. Yani pasta wake hapo hivyo ameitisha harambee na huyu mama ndio kama honorable guest pale ile kwa kuchangisha nduthi. Sasa udem alikuwa amekasirika sana na cheki, hii kwani ni blackmail au mapero wanatu blackmail hapa hivi, unaona? So hiyo incident tulikam tukabonga sana kuhusu venye mamadhu kushagona mabuda huwa wanafanya kama mtu yako kule majuu, mtu yako Nairobi, ana watu maparo kutoanisha watoi sana unnecessarily. Yani ile yeye anaamka tu asubuhi anapigia mtoi, "Ni aje, nataka pesa fulani." Kio tulikuwa tumeongelea hapo kwa pod tukisema haiko fiti. Okay, most of the time umecheki tumekaa mabe, saa zingine kuna nyesha, saa zingine jua ni moto, lakini lazima tukam tupige episode zetu. Tulikuwa tumeshikana na Mutiso until time Mutiso alipata another call. Unajua calls ni mingi, si nature call peke yake ama nature ki call, si zile long call na short call ambazo wewe umezoea. Kuna aina mingi ya call. So wakati tulikuwa na chemistry yetu na mzee mzima Mutiso imeshika fiti, baada ya ku narrate some pod mingi, kama kuna kumbuka Garden of Eden, tulikuja na Garden of Eden, vitu ambavyo hata kidogo hizo ndo stories zilianza kuchange pia the way tuna approach hizi pod zetu. Ili ni bamba sana vile tulikuwa tunaongelea Garden of Eden, tunakuja tunapata zile vitu ambao watu wao wanajua si hivyo, na tunaangalia kwamba most of the time tumekuwa full. Tulibonga kuhusu Christmas, unaona, tukiwa na Mutiso hapa hivyo tunabonga kuhusu Krisi, tukijaribu kusema the Christmas festival pahali imetoka na pahali inaenda na rights za na kama kweli ni festival ambayo ilikuwa inafaa kuwa observed Afrika, na tukapata kwamba ni foreign festival, ni festival ya kukam, unapata alongside the road tukiwa hapo na Mutiso tulikuwa tumekuwa balance, hata ukicheki vile nimeketi hapo na kaa niko kwangu, yani already tumebalance. Mutiso chemistry imeingiana, cameraman pia akona sisi ashajua kenye tunataka na pia sisi tushajua kenye hataki, so things zikazidi kugrow. So ilifika wakati tulikuwa ni mwezi wa 4, April 1st. April 1st ndio vitu zikatake drama wakati Mutiso anapata call to go to another heights, another place ambao pia tunashukuru kwa ile kazi. Hiyo ndio ilikuwa saa mwisho, mara ya mwisho tukipiga na Mutiso ni kabla ya April 1st. So ikifika April 1st hapo ndo sasa mimi nikaingia nikiwa one solo man. Kutoka April tarehe 1 tuka have kuchange kidogo hizi story, haziko kwa playlist hizi, sasa ziko kwa outer playlist, DOP. So kufikia hapa hizi ilikuwa ni first segment ambayo tumekuwa tukikuonesha. Hii hapa nilikuwa na mzee mzima Mutiso. Okay. Na then Mutiso kutoka sasa ikabaki the playlist zilikuwa zina comprise vitu kama 37, so nikaanza kudo solo project like this one. You can hii ni latest tumefanya juzi, hii ni ya jana by the way, hii tumefanya jana tukiangalilia venye madem 16 waliweza kuumia kule Utumishi Academy. So hizi stories za Rootsy basically si ati ni Ni kama zile ogatel ama myth, ni vitu zina happen daily, zile happen ama zitakam kuhappen. Ni vitu tunaona na macho, tumezisikia, tumeambiwa. Yani hatupigi story kutoka Mars, hatujaenda Mars, na kama ni Mars tutapiga story ya mtu mwenye alienda Mars akaleta hiyo story. Unaona? So ni story ambazo ni daily events, vitu zinafanyika. Unaona? Nakwambia hata jana sikuwa prepared kunarrate story ya Utumishi Girl, lakini vile nilipoingia kwa set, cameraman akaniambia, "Rootsman, you have to tackle this issue." That's why nikakam nikawafanya nini, nikawapigia hiyo story ya Utumishi Girl. Another episode ambao niko solo ni hapa, tukianzia ni 99, kutoka 99 kukuja nyuma kama hiyo 98, hizi zote niko solo. 97 unaicheki hapo, hizi zote naipiga nikiwa solo. Na this time around bado ndakuwa nashukuru the man Mutiso, juu tulianza na yeye foundation, juu naambiwa nyumba huwa ni foundation. So foundation ikiwa strong, hata ukiongeza ghorofa zingine mbili tatu, bado kutakuwa na nini, kutakuwa na ile stability imeshikilia vizuri sana. So hizi story zimekuwa inspired na wewe hapo nje. Unakumbuka hata bado tukiwa na Mutiso kuna ile story ya ni Sharon, ule mde mwenye kidogo walim video na unakumbuka, then saizi anaduna Kanyari. Hao ni watu tumekuwa tukibonga, hatubongie udaku, hatupendi tu udaku, tunabonga story ambazo ziko real kwa ground. Unacheki ni story ambazo zina happen daily. Sasa hizi part za 100, kutoka 100 ya leo mpaka kufika 50 something nimekuwa nikizidu solo. Oh, not 50 mpaka 70, juu man Mutiso akitoka already tulikuwa tushapita the half mark, we were chasing the 100. Yeah, man. So na give thanks kwa kuwa tumekuwa through all this. Kumbuka tukiongelea ule jamaa wa Uganda alikuwa anaitwa Oyum ule mwenye Christopher Oyum alimada wale watoi, tukijaribu kusema kuna hizi human sacrifice zina undergo along the way. Na hata jana kwa hiyo pod nikakuja nikakushow ni the same thing tu ina happen. Bado Kenya huenda tunafanya hii human sacrifice tukichoma watoto kwa shule bila kujua. Juu of late pia kwa pod nimekuja nikakwambia kwamba watoto wanapotea, watoto wamekuwa wakipotea, unaelewa? Zimezikava hivi. Kama umekuwa ukiziata, you just go direct kwa hizo pod zetu, alafu unaangalia stories za Rootsy kuanzia episode 1 tukiwa na Mutiso, utakama ukijibuild pole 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 pole. Ni story kibao sana. Episode 100 siwezi ziongelea kwa dakika 30 zote. That's why unacheki tuna highlights moja moja. Kama hapo is Kenya doing what? Hapo Kenya is ready for legalization of marijuana. Hapa ni ile story tulikuwa tunapiga kwamba warasta wako kotini na warasta wanataka legalization ya marijuana. Tuliweza kuangazia kwa full pod tukasema kwamba kama warasta enyewe wako sure na kitu wanataka, wangekuwa wanasema decriminalization of the plant, because legalization still itakuja inaonyesha kwamba bado kuna pingu zitakuwekwa kwa mmea huu, na mmea kulingana na creation story, hakuna dini ambayo inakashifu mmea. Hakuna ile dini huwa inakashifu mmea kwamba ati Mungu alikosea kuumba huu mmea akaweka kwenye Garden of Eden ama kwa hii planet yetu. Ingekuwa kuna ile dini ambayo inakashifu ya kwamba mmea huu haukusudiwa kuwekwa na Mwenyezi Mungu, ulitokea mwenyewe, basi tungekuwa tunasema marijuana inafaa kuwe abolished Kenya. Okay, podcast nyingine, Schools in Chaos, what's real happening? Hiyo nimebonga jana na bado ni pod nilikuwa nishabonga like 3 weeks ago. Unaona, sura cheki ni vitu zinajirudia tu. School hapa ni tulikuwa nabonga kuhusu Taita Taveta. By that time nikipiga hii pod, Taita Taveta kulikuwa na msururu wa nini, wa mastrike kwanza shule za madem, na this time around shule za madem ndio zimestrike sana. Hata wakiongeza hii ya Utumishi Academy ya Nakuru, hii inasemekana ati wanafunzi nao ndo wanachoma. Mimi najua kuna something fishy, na nilikuahidi jana ya kwamba Hii story ya Utumishi Girl kwa episode, kwa season 2 huenda ita take a drama change. Tunaenda kuwitness a drama change. Okay, East Africa ready for French na France. Okay, unakumbuka Wafransa walifukuzwa kule Burkina Faso na West Africa. France ndio amekuwa akicolonize West Africa, na ilifika mahali Traore akafanya nini? Akawatimua Traore Mali au ma country za West Africa ziliweza kutimua nani? French out of their space. Na kutimua French hiyo design, ma French wanatafuta new allies, na wakaangalia, wakapipot, wakacheck, Macron akaamua kukuja Kenya. Na Macron kukuja Kenya kukakuwa na mayouth ambao walikuwa na riot wakisema, "Macron, we don't want you, Macron." Then Macron aliamua tena kuanza kulecture Kenyans kuhusu culture, vile sisi tuko indiscipline, culture yetu ni mbaya. But so the question was, does really East African Community ready for France? Na mi nilikuwa naona hatuko ready for France juu what has France done to West Africa kama si looting na exploitation? Na wanakuja wakisema wanataka kutusaidia upande wa energy, in hali ni kwa hiyo pod tulikuwa tukiongelea kwamba France ndio wana control energy, mafuta inauzwa Kenya ni France wana control. Episode ya 90, The Untold Reality of Immigrant, ilikuwa tunapiga story ya kule Dominican Republic. Hata still hiyo kitu inaendelea maze. Jana bado nilikuwa na watch. Yani uko kwa street maze, unatembea ghafla bin vuju, we ni immigrant, we immigrant nao wasikuja kwa country bila stabakadhi muhimu na zile special papers, that is let's say passport, visa, ID and wherever, hizo vitu wenye nchi huwa inataka. So kuna wale wenye wameenda Dominican Republic na wengi wanatoka Trinidad and Tobago. Wengi wanajipata kwenye hali sipo. Uko kwa njia, umetoka shopping na kapikipiki kako, unasimamishwa hapo, unashikwa kama huna special papers. Ukumbuka story ya Christopher tumesha kuambia tulipiga. Then kuna shida ya kuna gani ingine hapa, tuone story za Italian women who was cashing in. Hii nilikupigia story ya yule youthman mwenye aliangukia mde mama hivi, mama wa Kiitaliano, na huyu mama akamwambia kumpeleka wapi kule Italy. Sasa juu kumekuwa nizo tamaa mingi za machalii sana kupenda nini? Kupenda mademu wa kizungu, mademu wa kizungu. So unapata huyu jamaa vile alienda kule Italy, huyu madam akakuwa anamgeuza kama sex machine. Nilikuwa na kushow hiyo ya huyu woman, huyu Muitaliano huyu. Yeye alichukua huyu jamaa Kenya, ni mama tu au mama sugar mami zao, akampeleka kule Italy, kisha akamwambia, akamfanya kama mpenzi wake. Na kwa hiyo harakati, kumbe huyu mama yeye alikuwa na wamama wengine wa chama ambao wananunua kufanya mahuba ama kufanya ngono na huyu jamaa bila huyu jamaa kujua. Sasa huyu mama Muitaliano yeye alikuwa analipwa pesa. Yeye alikuwa analipwa pesa kule nje na kisha anatuma yule mwanamke ama yule msichana ndani ya nyumba. Sasa yule jamaa Mkenya naye kwa ujinga yake hakuwa anajua hizi ni trap ama hii ni biz. Wakati huyu msichana anapokuja ama huyu mama naye akikuja anamfanya kuwa anamtongoza. Na huyu Mkenya naye anacheki eti yeye ni fisi, anapita naye anaanguka nayo, hakuwa anajua kwamba hizi zote zilikuwa ni drama. Mahali alipokuja kugutuka kwamba amekuwa akifanyiwa biashara, baadhi ya wale wanawake ambao wamekuwa wakikuja kwake akiwa ride hiyo time walikosana na host wake. Na ile kukosana, yule mwanamke mmoja akakuja akaambia huyu kijana kwamba unajua time yote unadhani unacheat huyu mama, huyu mama anakufanyia biashara. Hiyo time yote mimi nimekuwa nikikuja hapa, mi huwa nimelipa. Wa, si kijana anashtuka. Na baada anaambia na hao wengine hata unajifanyanga ati sijui mimi na mimi sitakangi kuwajua juu najua wanalipa. Kijana anashtuka times two. Yani hata wewe unajua kuna kwanga na wengine. Anaambia si wale mademu wote wa chama si wanakujanga hapa. Si kwa nani ajui? Sisi ulipa. Wa. So kijana anashika moto, anaenda ule nini? Ule Mtaliano ati wewe nini umekuwa ukinifanyia business? Ule Mtaliano pia anamruka anamwambia wewe kwanza umekuwa ukiact porno ndani ya nyumba yangu. We. Unajua kuna ule mdemu anakuja anakuambia si tujirekode. Alafu huyu mdemu anazitoa, kumbe mpaka mdemu alikuwa amekanga ma CCTV kwa nyumba. Sasa huyu jamaa, hii ni double trouble. First, Amekuwa akifanyiwa biashara bila yeye kujua. Second, kumbe video zake zimekuwa zikiuzwa out of that continent. Sasa haziuzwi Europe, zinauzwa Asia na ziuzwi Africa pali image yake iko. Sasa mama mmoja ndiye alikuja akagundua kwamba pia sisi tuko kwa trap. Hizi video zetu ambazo tunafanya, yani wakati tunaenda kwa yule kijana kuwa serviced, yule mama kumbe yeye huwa anarekodi na ameuza hizi video kadhaa. Sasa mama alikuwa anakuwa tajiri kwa kuuza kanda za video za watu wakifanya ngono kwa nyumba yake. Pili, wale wanawake wote ambao walikuwa wanakuja kwa hii nyumba wote walikuwa wanamlipa. Huyu kijana na yeye alikuwa akidhani ya kwamba ana cheat mwenye nyumba. Yes I. Siwezi pitia hizi nini zote unakicheki hapo kukuta ni kibao sana. Ila mimi nataka tu nishukuru kwa wewe mwenye tulikuwa na wewe day one. Ukikumbuka episode ya jana nilikwambia tukianza hii show, hii room ilikuwa na wasee wengi sana, lakini siku hizi mojipata na cameraman. Si rahisi, ni mlima. Nikianza hata leo nimekuonyesha tulianza tukiwa na mzee Mtiso, na unapata mzee Mtiso pia yeye aliweza kupanda ngazi kwenda mahali pengine, na basi mimi ndo nikabaki hapa hivi na story zikabaki ni za Rootsy. So hii imekuwa ni season 1, nimekutake through season 1. Hivyo ndio vile tumekuwa. Na ukicheki venye tunaimaliza leo hii kidesign, ama ukicheki angle tumeipiga leo, season 2 inaenda kukua tofauti na season 1. Utakuwa unatarajia setting kama hizi. Big up DOP, leo umetusaidia pia fiti. Tunafurahi kujiona kwa TV. Unajua hatujionangi kwa TV sana, nikigeuka hivi alafu nacheki ukuta, inaona mimi ndio niko kwa ukuta hapo, nafurahi sana. So same time big up Amaica Media for facilitating this gadgets zenye ziko hapa hivi. Hata ni jana nilikuwa nakuringia kwamba the camera we are using haijamaliza hata mwezi, and even this one we are using haijamaliza hata mwaka. So we have good gadgets na good environment ya kufanya hizi vitu. So Amaica Media, I do give thanks for making sure hizi voices zinakuwa nini hard huko nje, na pia life inakuwa transformed. Through we life itakuwa transformed. Juu sisi vile tuna transform life yetu, tunang'ang'ana pia wenzetu ambao wana watch hizi episode pia life yao iweze ku transform ki one way or the other. Pia sauti zenyu ziweze kuwa inspired. Na Massive and Crew nilikuwa nimekuambia, maybe pia uko na narrative unataka wasee wasikie huku nje. Kuna ile story huwa imekuguza sana, una feel unataka hii inaweza pigia harusi, ndakuwa nakualika season 2, naenda kualika wasee season 2. Sawa? Season 2 itakuwa ni mi solo, si story zangu solo. Tutakuwa pia tuna come in, tunapata story, hata kama ni DOP anaweza tupigia zile challenges. Si zote lazima zikuwe za shida, kuna zile za raha. Si lazima tu ukikuja hapa tu umake tu nilie zi, pia tutakuwa na make sure ukikuja hapa unaweza furahisha wasee. Na pia kani ya kunimake nilie ndio story uko nayo, mimi nitakuwa naisikia. Yes I am. So big up the man Chris for being the director of this. Yeah man, yeye ndio ana make sure vitu producer wetu huyu Chris ana make sure tumekama hapa tumefanya maneno yetu. Alafu not forgetting Binti Rumba, binti yeye ndiye ana making sure. Niliwaambia je saa 11 inakuanga imepandishwa bila kuchelewa, bila kukosa. Editor wa hii kipindi mzee mzima MJ Fortune, siwezi sahau, siwezi sahau history in making. Hii hata after 1000 years wajukuu wako watakuwa na kazi yenye ulikuwa unafanya hata Amerika, wakisikia ati MJ ndiye alikuwa behind the cameras. Unaget? So big up the man Fortune for the good work you have been doing. Maze, being there 100 clips more than 30 minutes umesimama. Saa zingine hadi kanatakanga kuanguka na kauru. Wewe uko unakuja hapo umekula vizuri, mama hujakunywa breakfast, unaanza kuniuru ati tukishafika dakika ya 20 unaanza ati time time uache. So next season tunaanza next week, hatukawii, tunaweza ianza tu hata Monday, unaelewa? Lakini ningependa mnipatie time ya kupumzika sana kidogo, si sana kidogo. Ndaongea na director nipatie time ya kusherekea 100 videos. Si ndio Fortune? Ya 1 week ndakuwa na celebrate 100 videos. Kazi yangu itakuanga tu kuretweet hizi ma videos, kuwakumbusha tu.
Kuwakumbusha tu. Yes, nikimaliza hii story, big up mafans kwa kunisupport pia. Hizo tu likes, hizo tu views zenye huwa nacheki pale, muwa nashukuru tu sana. MJ Fortune, mimi nimemalizia hapo.